Tuangalie zoezi ya shada na kiimbo. Shada na kiimbo. Nyuma kidogo, kurasa 11. Tulisema ufanye zoezi lote. Ulifanya lote? Haya, tofautisha kati ya kiimbo na shada. Kiimbo ni mawimbi ya sauti au ni upandishaji na ushushaji wa sauti wakati mtu anazungumza. Umeandika hivyo? Na upande mwingine shada ni mkazo. Si umeandika shada ni mkazo? Au uliandika shada ni msisitizo wa silabi au wa neno katika sentensi? Tuko pamoja? Ulifanya swali la pili? La tatu. Onyesha kwa alama ya ritifaa mbele ya silabi inayopaswa kutiwa shada katika kutamka maneno yafuatayo. Kwa mfano li, mau, cherehani. Tunaona nilikwambia ritifaa inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Tuko pamoja? Mama. Mama itakuwa wapi? Mama. Silabi ni ngapi? Mbili. Mama. Si unaona? Ya pili ni sahihisha. Sahihisha. Umeweka hapo sha ndio ya silabi ya kwanza, hii ya pili umeweka hapo baada ya hii. Vizuri sana. Kisha hongera. Hongera. Ra ndio silabi ya pili, nge ni silabi ya silabi ya kwanza kutoka mwisho ni ra. Silabi ya pili kutoka mwisho ni nge, kisha unaweka ritifaa pale baada ya ho. Tuko pamoja? Tatu ni sinema. Silabi ya kwanza ni ma, silabi ya pili ni ne, kisha unaweka ritifaa. Si tuko pamoja? Kisha kuna mwanahewa. Mwanahewa. Wa ndio silabi ya kwanza kutoka mwisho, he ndio silabi ya pili, kisha unaweka pale he. Si umeweka ritifaa hapo? Vizuri kabisa. Kisha kuna nyongeza. Za ndio silabi ya kwanza, nge ndio silabi ya pili, kisha unaweka nini? Ritifaa. Sasa umejua sasa. Kisha kuna safari. Kwa hivyo unaweka baada ya sa pale, kwa sababu ri ndio ya kwanza ni ri, ya pili ni fa, alafu unaweka safari. Kisha karatasi. Ka, ra, ta, si. Tumeweka vibaya. Sinakuwa hivyo. Silabi ya kwanza ni sa, ya pili ni ta, alafu unaweka pale karatasi. Kisha kuna kidakidaki. Si unaona ki ndio ya kwanza, ya pili ni da, kisha unaweka ritifaa wapi? Hapo. Aya, tukitoka pale kuna mkufunzi. Silabi ya kwanza kutoka mwanzo ni kutoka mwisho ni zi, kisha fu, alafu unaweka pale. Si ni sawa? Wakati mwingine utakuwa unaambiwa uonyeshe, upigie mstari silabi ambayo inawekwa nini? Mkazo. Si ni sawa? Inawekwa shada. Hapo utakuwa unapigia mstari nini? Hii ta. Si ni sawa? Hapo unapigia fa. Hapo unapigia he. Hapo unapigia ge. Hapo unapigia da. Unapigia nini? Fu. Hivyo. Si umeelewa? Haya, vizuri.